Bwana, mambo vipi? Mimi ndo Revocatus na unaweza ukaniita Mr. Makazi, sio mbaya. Leo nipo hapa kwa ajili ya kukuletea mchongo, kukuletea mambo muhimu zaidi ya kuzingatia kwa wewe ambaye unahitaji kuanza mwaka na ukiwa na malengo ya kujenga of course ndani ya mwaka huu. Kuna vitu muhimu sana ambavyo watu huwa wanashindwa kuvizingatia sana wakati wa kuanza ujenzi, of course, wakati wa kutaka kuanza malengo yako ya mwaka, kutaka kuanza ujenzi, na vitu hivyo waga ni vitu ambavyo wengine wanavichukulia poa, ila ni vitu muhimu sana. Sawa. Sasa hapa nakusogezea, hakikisha tu haumiss chochote kile pale na usiruki kipengele hata kimoja, kwa sababu kile kinachozungumzwa hapa kinaweza ikawa na umuhimu kwako na kikakusaidia kwa namna moja au nyingine. Na pia niwakumbushe tu wote ambao mnafuatilia video hizi, endeleeni kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata videos tofauti tofauti, kwa sababu karibu kila siku tunaweka videos za ramani 4 kila siku. Kwa hiyo wewe ambaye unakuwa umesubscribe unakuwa unapata faida ya kutazama ramani zenye maelezo mazuri na maelezo yote ya ramani. Kwa hiyo unaweza kuwa unaiona ramani hujui ramani inahusiana na nini na nini, pengine labda unaweza kuwa unasoma ile maelekezo ambayo yanakuwa yameandikwa chini pale, bado haujui ni nini ambacho kinaendelea au kinahitajika kufanyika pale, au unakujua kiundani zaidi kuhusiana na ramani hiyo. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe katika YouTube channel yetu unapata kutazama videos zote. Kwa hiyo videos zikiingia tu unapata notification na unaenda kutazama. Wewe unaanza kuchagua sasa ni ipi ambayo itakufaa, unaweza ukaendana nayo au ipi inakufaa kwa ajili ya mambo yako, hizo ni biashara au mambo mengine ni wewe mwenyewe utakuja kuona hivyo. Lakini pia hata mitandao mingine pia tunapatikana. Ukiangalia Instagram, Twitter ambayo sasa hivi ni X, kuna Threads, TikTok pia tunapatikana na watu wote wa TikTok. Mimi nawashukuru sana kwa sababu TikTok mmefanya akaunti ya Makazi Mpanda tumetisha mno na tumekuwa na idadi kubwa ya followers pengine kuliko hata platform yoyote ile ambayo inahusika na ramani za nyumba katika mtandao huo katika nchi ya Tanzania na nchi zingine za jirani ambazo zinazungumza Kiswahili. Hii ni kubwa sana, na kama hujawahi kuona hicho kitu unaweza kuingia TikTok, andika tu Makazi Mpanda, iko very popular na nafikiri utaweza kuiona akaunti yetu hiyo hapo. Nirudi kwenye mada yangu ni kwamba kuna watu ambao kwa wakianza mwaka na malengo, malengo ni mengi sana. Kwa mtu anaweza kaanza, bwana, mimi mwaka huu nataka nijenge nyumba ya vyumba 6, mwaka huu nataka nijenge nyumba ya vyumba 3, mwaka huu nataka nihakikishe kwamba ninajenga kibanda changu hata cha chumba na sebule. Yote ni malengo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa watu wanashindwa kuvizingatia. Cha kwanza kabisa, utakao uwe na kiwanja wakati ambapo utakuwa unaanza malengo yako ya wewe kuanza kujenga, kwa sababu unaposema kwamba nataka nijenge nyumba ya vyumba 6, nyumba ya vyumba 5 na huna kiwanja, hapana, hapo ni kama utakuwa unazingua, ni kama utakuwa unafanya jambo ambalo halina, yani unajaribu kuota ndoto za mchana. Wanasemaga ndoto za alinacha. Sawa? Kama unataka kuanza malengo ya kujenga, basi hakikisha kwanza hata kiwanja unacho. Kwa hiyo kama huna kiwanja na unajua kabisa kipato chako bado ni cha kusuasua, basi mwaka huu weka malengo ya kununua kiwanja, sawa? Na jikusanye kusanya, hakikisha mpaka inapofika nusu ya mwaka tayari umeshatimiza malengo yako, ili sasa inapofikia nusu nyingine ya mwaka, nusu ya pili inakuwa ni nusu ya pili ya kuanza sasa kujipanga zaidi kuweza kutekeleza yale malengo ambayo utakuja kuyapanga ndani ya mwaka unaofuata. Sawa? Hiyo point ya kwanza, kiwanja. Lakini point ya pili, hakikisha unachokihitaji ndio kile ambacho unakitaka. Sawa? Unajua hapo inaweza kuwa nimechanganya baadhi ya watu. Watu wengi wanashindwa kujua kitu unachokitaka na kitu unachokihitaji, tofauti yake. Naomba nikupe tofauti, sawa? Kitu unachokihitaji ni kitu chochote ambacho unakitamani uwe nacho, lakini vingine huwezi kuvipata, vingine unaweza ukavipata. Kwa mfano, sawa, wewe hapo unaweza kuwa una mahitaji, unahitaji kuwa na gari lakini huna uwezo wa kununua hilo gari. Sawa, hayo ni mahitaji. Mtu anahitaji kuwa na gari kama la Diamond ile Rolls Royce, lakini hana uwezo wa kulinunua. Hayo ni mahitaji, lakini vitu unavyovitaka ni vile ambavyo wewe unaviweza. Kwa mfano, naweza labda nataka ninunue chipsi. Huwezi kusema mimi nahitaji kununua chips, hapana, nataka ninunue chips. Lakini kuna watu wengine hata chips pia ni mahitaji yao. Yaani kuna mtu chips anaitamani lakini hawezi kuinunua. Kwa hiyo vitu unavyovitaka ni vile ambavyo wewe una uwezo wa kuvipata kwa muda ule ambao unavihitaji, au unaweza ukajaribu kufight kidogo lazima ukavipata, sawa. Lakini vitu unavyovihitaji vingine huwezi ukavipata. Kwa hiyo hakikisha kwamba yale malengo yako unayoyaweka kuhusiana na nyumba unataka kujenga, hakikisha inabaki kwenye vitu ambavyo wewe unavitaka. Kwa mfano, kama unajua labda mimi kiwango changu cha pesa ni cha kuungaunga, sio mtu ambaye nimekuwa na pesa sana, labda mshahara wangu ni mdogo, au nimekuwa ni mfanyabiashara ambaye naendelea kududuliza, basi unatakiwa kuhakikisha kwamba ukiweka malengo yanakuwa sio malengo makubwa, yasikupe mzigo sana, kwa sababu wanasema malengo ni adhabu. Sasa isije ikatokea yale malengo yako yakawa adhabu kwako, isipokuwa malengo yaweze kukutoa sehemu moja kukuweka sehemu nyingine baada ya kubadilisha maisha yako pia. Kwa hiyo unaweza kuanza na malengo kwamba mimi nataka nihakikishe mwaka huu najenga chumba na sebule, wakati huo kiwanja unacho. Sawa, ukishakuwa na malengo kwa chumba na sebule, kwanza nitakiwa ujue malengo hayo utayatimiza vipi na utahitaji material kiasi gani kuweza kukamilisha. Material ya muhimu zaidi kuyapata au wewe kuyatakiwa kuyafahamu ni idadi ya tofali, bati na mbao.
Sawa, idadi ya tofali, bati na mbao. Note hicho kitu. Usije ukauliza bwana nitumie mifuko ya simenti mingapi, kwa sababu hivyo vitu material mengine huwa yanakuwa tofauti kulingana na mazingira. Kuna mazingira mengine utatakiwa utumie simenti nyingi, mengine utatumia simenti kidogo tu. Sawa. Kwa hiyo hayo yanaweza sometimes ukiyaulizia yakaendelea kukutia tamaa, lakini ukipata tofali, ukipata bati, ukipata mbao, asilimia kubwa sana unaenda kufanya ujenzi kuwa rahisi sana, na pengine unaweza hata ukaja ukazungumza hilo jambo kwa watu wengine pia, kuwaonesha namna gani ambavyo umeweza kufanikisha juu ya malengo ambayo uliweza kuyapanga ndani ya mwaka huu. Sawa. Hapo tumezungumzia material, lakini pia baada ya hapo pangilia muda. Sawa, unapopangilia muda ni kwamba hakikisha kwamba ninapofikia mwezi wa sita, nusu ya mwaka, niwe at least nimeshatengeneza boma. Sasa nusu ya mwaka mwingine niwe naendelea kufanya finishing mdogo mdogo mpaka nahakikisha mwaka huu ninakuwa nimemaliza jengo langu. Vile vile nikirudi kwenye point ya pili katika vitu ambavyo unavyohitaji na vitu ambavyo unavitaka, ni umakini zaidi unatakiwa kuhusika hapo, kwa sababu kuna mtu amepanga katika nyumba yake ina chumba kimoja self, of course kapanga chumba kimoja self, lakini mtu huyo mwaka huu anapanga malengo ya kujenga nyumba ya vyumba sita. Of course ni malengo mazuri sana, lakini hakikisha malengo hayo una uwezo wa kuyatimiza, kwa sababu nyumba ya vyumba sita is not for everybody. Sawa, is not for everybody. Naposema is not for everybody, kwa Kiswahili nasema kujenga nyumba vyumba sita sio kwa kila mtu anaweza kufanya hivyo. Sawa, kama wewe kipato chako kinaruhusu kufanya hivyo, basi unaweza kufanya hivyo, kwa sababu vipato vinatofautiana na Mungu anakupa kile unachostahili na sio kile unachokitaka wewe au unachokihitaji. Na ndio maana kwa mfano tukichukulia labda tumchukulie mfano Diamond Platnumz, kwa sababu huyu ni msanii ambaye watu wengi wanamfahamu. Kwa kiwango chake cha pesa ni jambo la ajabu sana kumuona kwamba Diamond anahangaika kujenga chumba kimoja na sebule. Hili itakuwa ni jambo la pengine la kustajabisha ulimwengu, sio tu mtu mmoja mmoja. Sawa, lakini kwa wewe hapo mwenzangu na mimi inaweza ikawa ni jambo la kawaida sana kuona wewe unahangaika kujenga nyumba na sebule, kwa sababu uwezo tunatofautiana. Sawa. Kwa hiyo hakikisha kile ambacho kihitaji kinakuwa ndani ya uwezo wako. Kikiwa ndani ya uwezo wako, vitu vyote ambavyo unaweza ukawa unavihitaji ukavikamilisha kwa muda ambao wewe unakuwa umekamilisha, hata kama utakuwa utadelay, lakini mwisho wa siku lazima uje uvikamilishe. Lakini kitu kingine ni usimamizi. Baada ya wewe kutengeneza material yako yote ulishakusanya, usimamizi wa ujenzi, hakikisha unahusika kwa asilimia kubwa sana katika kusimamia ujenzi wa jengo lako. Hii ni muhimu sana, naendelea kuambia kwamba kumtuma mtu aende akasimamia ujenzi wa jengo lako ni kutafuta tu kuongezeka kwa gharama sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe pengine unaweza kufanya mwenyewe, yule utakayemwagiza lazima atafute msaidizi wa kuweza kufanya hiyo kazi. Sasa kuna watu wengine wanaenda mbali zaidi, mtu anamtuma mke wake aende akasimamia ujenzi. Sawa, jambo zuri sana, na of course wake zetu huwa wanakuwa na uchungu na sisi na pesa ambazo sisi tunaitoa, lakini kinachokuja kuongeza gharama ni kwamba kitu pengine hata sehemu ndogo ambako mke wako anaweza akatembea kwa miguu, yeye lazima apande bodaboda, kwa sababu ni mtu ameumbwa tu kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo unapohakikisha kwamba unampa kazi mke wako aende akasimamia ujenzi wako, hakikisha una hela nyingi za kuweza kukamilisha huo ujenzi, kwa sababu mwisho wa siku lazima yakushinde tu. Lakini pia hata ndugu, kumwambia ndugu bwana kanisimamia, hapana, lazima ataongeza sifuri kuhakikisha kwamba anapata hata hela ya vocha. Maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo hakikisha ujenzi unausimamia mwenyewe. Ukisimamia mwenyewe kila kitu kinakuwa kiko fresh, kwa sababu utajua budget imeenda kiasi gani, hichi kinahitaji kiasi gani, vitu ambavyo vinahitaji pesa ndogo ndogo kidogo unaweza kuita wewe mwenyewe unasukuma, unaweza kufanya mwenyewe kwa ajili ya kwamba ujenzi uweze kuendelea. Sawa, kwa mfano labda upo sehemu ambako ujenzi unaendelea, sawa. Leo siku hiyo fundi amekuja bila msaidizi, unaweza wewe mwenyewe ukawa msaidizi, unamsogezea tofali, sogezea simenti, sogezea nini, ile hela ya msaidizi siku hiyo unaiweka, sawa, unaweza kutumia kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ukijikuta na pia mara kadhaa mara kadhaa, unajikuta hata umesave kwa kiwango kikubwa sana. Haya, kuna pesa za usafiri, sawa. Wewe unatakiwa uende site kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya jengo. Sasa zile hela ambazo ungemwachia mke wako kwa ajili ya bodaboda usafiri, nenda rudi, unatembea mwenyewe kwa miguu, unaweza kufika site na ukarudi. Ile hela ambayo pengine ungetumia kwa bodaboda, unafika site unaweza kukuta hata kuna upungufu wa jambo fulani, ukaisogezea pale, ikaongeza ufanisi kwenye jengo lako na ukisha kwamba jengo lako linakamilika likiwa zuri na likiwa imara kabisa. Kwa hapo moja kuona kuna umuhimu zaidi wa wewe kuweza kunanilia kusimamia jengo wewe mwenyewe, of course tofauti na kumtafuta mtu mwingine aweze kuja kukufanyia. Sawa, hilo ni kuhusu usimamizi, lakini pia kuna mabadiliko ya ratiba kwa watu ambao wanasimamia majengo au wajenzi au mabosi wanaita kwa kifupi. Kuna kitu ambacho watu huwaga wanazingua sana. Unakuta mtu amenunua ramani, sawa, ramani ikiwa ni jengo la kawaida tu, lakini yeye baada ya kufikisha tu amemaliza boma anasema nataka nipaue kama hide and roof. Makosa makubwa sana unaenda kuyafanya, kwa sababu jengo hilo lazima lije livuje tu. Sawa, kumbuka unapo design hide and roof lazima uwe na mazingatio hayo. Yaani Since tunaandaa ramani iwe ni hidden roof mpaka mwisho, kwa sababu huwa kunakuwa kuna mazingatio hasa namna ambavyo maji yatakavyokuja kuvunwa baadaye. Sasa wewe unapotaka kusema kwamba nyumba kwa sababu tu imekushinda upaue kwa hidden roof, hapo unaenda kukosea. Lazima uhakikishe kwamba jengo lako litavuja na litavuja kweli, kwa sababu haujatengenezea misingi ya namna ya kuyavuna maji toka unaianza jengo. Ndio maana watu wengi sana wamekuwa wanatoa lawama, bwana, majengo ya hidden roof yanavuja. Ndio yanavuja kwa sababu wewe umekurupuka, haujaanza toka mwanzo. Wewe uwezekani utafute tu ramani from nowhere, alafu baadaye useme nitaipaua kwa hidden roof. Wewe ni nani? Wakati aliyekuandalia ramani yeye aliandaa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama unaandaa hidden roof, basi anza mwanzo na mwisho iishie huko. Kama ni multi-pitched, kwa maana ya jengo la bati la kawaida, basi anza na liishie huko huko. Mwisho wa siku ije ionekane ni jengo la kawaida, isije ikaonekana ni hidden roof ikaja ikakushinda mwishoni, ikaonekana jengo linavuja, ukaanza kusumbua watu, kuanza kutoa lawama, kufanyaje. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuviepuka, sawa. Lakini kitu kingine ni kwamba kwenye hilo swala la kuja kugeuza baadaye unasema mimi nataka nipaue kama hidden roof, ni baada ya kuruka ile point ya pili ambayo mimi nilizungumza. Wewe una uwezo wa kujenga chumba na sebule, unataka ung'ang'anize ujenge vyumba vitatu, ndio matokeo yake hayo inakuja inafikia hatua ya bajeti yako yote inaisha wakati ambapo umemaliza tu boma, sawa. Ila ushauri kwa wale ambao tayari wamesha yakanyaga, sawa. Of course hata kama ukiyakanyaga sisi hatuwezi tukakuacha bwana, lazima tukushauri. Kwa wale ambao tayari wamesha yakanyaga na wanataka kubadilisha kutengeneza majengo, bati zipungue zisiwe nyingi, unaweza kutumia southern roof. Southern roof ni bati zile ambazo zinakuwa kama slope, sawa. Inaweza ukadesigniwa ramani yako tukaitazama umejenga vipi, baadaye tukakudesignia slope na ambayo itakuwa imeonekana vizuri sana, kwa sababu slope nazo huwa sio tu wewe walaze bati, wengine wanaenda mbali, wanalaza bati juu na wanaweka matofali. Yaani ni kwamba sijui wanatengeneza nini of course, lakini wanatengeneza kitu fulani hivi ambacho ni magic, yaani kitu fulani hivi kinaona cha ajabu sana. Unakuta mtu wakati anaandaa ramani mwanzo alikuwa na picha yake nzuri tu, jengo litakuwa zuri, lakini mwisho wa siku jengo linaisha likiwa kama banda. Hiyo inakuwa haipendezi. Sasa wewe unaweza kutucheki, sawa, namba za simu hizo zinaonekana chini hapo. Sisi tutakuandalia kitu, tutakuandalia ramani ambayo itakuwa ni very simple. Itakuwa ni southern roof ikiwa na roof ya maana na muonekano mzuri of course, kwa sababu sisi na vitu vyetu hivyo. Hizo ndio kazi ambazo sisi tunazifanya. Kwa hiyo nikumbushe tu kwanza, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya videos nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huo, na pia tufollow mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kama Makazi Mpanda. Unaweza ukatupatia comment yako hapo, maelezo yangu umeona vipi, ukacomment hapo ni kitu gani ambacho wewe umepanga kufanya katika mwaka huu. Sawa, bado naendelea na darasa langu, lakini pia niendelee tu kuwashauri ya kwamba tunapokuwa tunapanga jambo basi tuhakikishe kwamba kwenye utekelezaji tunalitekeleza jambo hilo mpaka mwisho. Kuna mtu anaweza akawa ana mipango yake, ameshajenga chumba chake single, sawa, lakini anakutana na baadhi ya washikaji zake, bwana, anaanza kumuona kama jamaa anazingua, kwa nini ujenge nyumba single na unaishaje kwenye chumba single bwana? Wewe unaishi vipi chumba single babu? Unaishi wewe na mtungi wa gesi, sawa. Huyu mtu atakuja anaonekana mshamba kwa muda mfupi sana, lakini kiuhalisia ndio mjanja, kwa sababu huwezi kaa wewe unajikuta mjanja, umepanga nyumba unalipa kodi milioni 1, huna hata kibanda, wewe ni mpumbavu. Narudia tena kwamba wewe ni mpumbavu na wewe ni mjinga, kwa sababu maisha yako wewe anayajua Mungu, kesho yako wewe anayajua Mungu. Kwa hiyo kama hujajipanga leo, pengine kesho umepanga usiwe na kitu. Sasa shauri yako, endelea kuponda mali, na najua watu wengi wanatumia sana pesa kwa kigezo kusema kwamba ponda mali kufa kwaja. Ndio kufa kwaja, lakini unakufa vipi? Kwa mtu anaweza ukafa ukakosa hata kukuzika kwa sababu ukaonekana ni lofa, huna lolote, na kipindi cha nyuma ulikuwa una uwezo. Kuna mtu sasa hivi anakuwa anazungumza, bwana, da, mimi nimeshika pesa bwana. Sawa, umeshika pesa, ziko wapi? Tuoneshe basi hata vitu ulivyonunua. Ah, mimi nimeshika pesa. Hapana. Kama umeshika pesa kisha unafanya jambo, fanya jambo lolote ambalo linaweza likabadilisha maisha yako, likakutuonesha kwamba na wewe pia uliweza kufanya jambo fulani. Kuna wazee sasa hivi wanaishi kama washua. Sawa, kwa sababu waliweza kufanya jambo fulani. Mimi sijawahi kukuta mtu mshua anaitwa ni mshua afu amepanga. Ni mara chache sana. Lakini pia wewe unapata aibu sana, unaidhalilisha mpaka familia yako kupaita sehemu ulikopanga nyumbani. Acha huo ujinga. Hapo sio sehemu nyumbani, hapo ni sehemu ulipojihifadhi. Yaani hata familia yako waambie hapa tumejihifadhi, sio nyumbani. Kuna mtu anapata kiburi kabisa, anasema nipo nyumbani hapa, na eneo lako umepanga, jengo leo umepanga wewe. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Hapo sio kwako bwana, hapo sio nyumbani, hapo ni nyumbani kwa mwenye nyumba mwenyewe. Wewe unaweza kusema ni nyumbani na hapo umepanga. Tafuta kwako, jenga hata kama ni chumba na sebule, jenga, hamishia familia yako hapo. Baada ya hapo utajipanga sasa ukamilishe ile jengo lako la ndoto yako. Kuna mtu ana ndoto ya kujenga vyumba hata 10. Sasa amepanga kwenye chumba na sebule. Kwa nini usijenge chumba na sebule kwanza, alafu baadaye uanze kufikiria jumba lako la vyumba 10? Ukiwa unaishi kwenye chumba na sebule ambacho tayari ni cha kwako na haulipi kodi.
Hiyo ndio kitu ambacho mimi nimekuwa nakuleteni kila siku, na hapa nipo kwa ajili ya kuhakikisha ninakukumbusha jambo hilo hapo. Wewe ambaye unaanza kupiga mahesabu yako ya mwaka huu kuhakikisha kama unajenga, basi mambo muhimu ni hayo ambayo nimeweza kukuelezea. Sawa. Muhimu zaidi ni kukumbusha tu kusubscribe, lakini pia niwashukuru sana kwa kuendelea kuwa nami, kuendelea kutazama channel hii ya Makazi Mpanda. Najua mengi zaidi yanakuja, mengi yanakuja. Subscribe to YouTube channel yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa active, unakuwa active. TikTok tunapatikana na tupo very active, yani ninapozungumzia mitandao yote tupo very active. Niwakumbushe kwamba pia mtandao wa Twitter ambao ni X kwa sasa tunapatikana huko. Endeleeni kutufollow, endeleeni kutisha sana. Mimi ni Revocatus James, unaweza kuniita Mr. Makazi, na hii ni Makazi Mpanda. Karibuni sana, asante kwa kunisikiza na enjoy view katika mkoa wangu wa Katavi. Hii ndio namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Magufuli aliweza kutubadilishia mji wetu. Sasa tunaonekana sisi at least tuko Tanzania, eh? Tunaonekana sisi tuko Tanzania na mji unaonekana kama hivi. Sawa? Mji unaonekana kama hivi. Sisi tunamshukuru sana na Mungu amlaze mahali pema peponi kwa huko aliko, ampunguzie adhabu ya kaburi kabisa. Ni rais ambaye tumekuwa tukimpenda na ametufanyia mengi makubwa sana. Of course tunapozungumzia marais ambao wamefanya mambo makubwa Tanzania hii, usipomtaja Magufuli ni kama utakuwa kwa namna fulani hivi utakuwa hauko sawa, aidha kiakili au hata sijajua, na vitu vingine pia unaweza kuwa huko sawa, lakini hicho ndio kitu ambacho naweza nikakizungumza. Huyu jamaa ametusaidia sana na amekuwa akitupendelea mno, amekuwa akituangalia mno sisi ambao ni wananchi ambao tulikuwa ni wa hali ya chini, ambapo pengine tulikuwa hatutazamiki hapo awali, lakini tunaweza kutazamika katika utawala wake, na ndio maana sasa hivi pia tunaweza kuvimba na unaona usafiri kama hivyo utakuwa ni wa kutosha. Hatukuweza kuona vitu kama hivi hapa, ilikuwa ni ngumu sana kusafiri hivi. Kwa mfano ulikuwa ukitoka hapa Mpanda mpaka Tabora tulikuwa tunachukua almost na masaa 12, sawa, kwa mabasi ambayo yako very serious, lakini kuna muda unaweza kutumia hata masaa 15 kwa usafiri ule ambao unakuwa sio serious sana kwa wale magari madogo madogo. Lakini sasa hivi tunazungumzia masaa 4 tu kutoka Mpanda kwenda Tabora, ni kitu kikubwa sana. Lakini pia njia ya kwenda Mbeya inaunganishwa, ya kwenda Kigoma sasa hivi anaiendeleza Mama Samia, Mama Kizimkazi wanamuita. Kwa hiyo naona mambo mengi yanaendelea kufanyika katika utawala ule, kwa sababu hata Mama Samia pia ni uzao ule ule wa Magufuli, kwa sababu kama asingekuwa Magufuli pia Mama Samia pengine tusingemuona, of course. Kwa hiyo ni miongoni mwa miujiza ambao waliendelea kufanya JPM. Kwa hiyo nimewakumbusha tu na ninaendelea kuwagusia hivyo. Karibuni sana Mpanda, karibuni sana Katavi. Mimi ni Revocatus, ciao.